That need teachers.
Ili kupunguza idadi ya vijana wanaoambukizwa virusi vya HIV nchini, vijana wametakiwa kutumia kinga ili kujiepusha na maambukizi. Ombi hilo limetolewa wakati ambapo wanafunzi wengi wako kwenye likizo ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Katika hafla ya kutoa mafunzo kuhusu mbinu za kujikinga dhidi ya ugonjwa huo iliyofanyika katika chuo cha kiufundi cha Tetu, kaunti ya Nyeri, ilibainika kuwa kuna ongezeko la maambukizi miongoni mwa vijana. Kulingana na wauguzi, watu 1,000 katika kaunti hiyo hufika kwenye vituo vya afya kupata dawa za kudhibiti ugonjwa wa ukimwi kila siku.
Tusilie wakati maji imemwagika. Let us talk now. Let us tell our kids the truth. The way we talked about COVID, the way we talk about diabetic, the way we talk about blood pressure and other diseases, let us talk about HIV the same way.
Twajua kizazi kile tuko nacho hapa, kuna watoto walizaliwa wakiwa na ugonjwa na si kupenda kwao, na sasa hao sasa wako kati ya hao wanafunzi ambao tuko nao. Kwa hivyo tunataka kuwahamasisha kwamba wajikinge.
So for us here is to give the best information, the first-hand information, so that they can be able now to know if we are told HIV is spread through unprotected sex. It's not only at using maybe a condom one time, two time, then the third time you do away with it. It is correct and consistent. When we say there are drugs that will prevent the young people from getting, everyone from getting HIV, they are able to know what is the name of this drug.
Matayarisho ya tamasha za kitaifa.